Waheshimiwa manaibu waziri wote mliopo, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na wageni waliokuja, wakuu wa mikoa kutoka mikoa ambako miradi hii inafanyika, Profesa Simon Msanjila, Katibu Mkuu Wizara ya Madini, pamoja na makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu wote mlioko hapa, Bwana Hassan Abbas Rungwa, Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na waheshimiwa makatibu tawala wa mikoa ya Dar es Salaam wote mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mliopo, ndugu zangu wananchi kutoka maeneo ambako miradi iliyopo, naomba na mimi niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba kabla sijasema maneno mengi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa tukio hili la leo na kwa kutufikisha salama hapa. Tunaomba tukushukuru sana wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Rais kwa kukubali wito wetu wa kuja kushuhudia utiaji saini mikataba hii ambayo imewasilishwa mbele yako. Mheshimiwa Rais, tunafahamu unayo majukumu mengi sana, lakini umeamua kuchukua muda wako, na hii ni kusisitiza na kuonyesha kuwa kile unachokielekeza wakati wote kwamba unataka uwazi, uwajibikaji kwenye sekta ya madini, umekuja mwenyewe kushuhudia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana. Mheshimiwa Rais, umma wa Watanzania na watu wote waliomo kwenye ukumbi huu, kiu yao ni kukusikiliza wewe. Na mimi nimepewa kazi moja tu ya kukualika wewe kuja kuzungumza na watu hawa. Lakini kwa niaba ya wenzangu wizarani, kwa niaba ya wote waliokuja hapa, naomba Mheshimiwa Rais nieleze tu kwa kifupi kwamba maelezo mengi yaliyoelezwa na Mheshimiwa Profesa Kabudi pamoja na Katibu Mkuu Msanjila juu ya miradi hii yanajitosheleza. Lakini niseme tu kwamba sekta hii Mheshimiwa Rais umeipa msukumo mkubwa sana. Tuko hapa leo kwa sababu ya msukumo wako. Leo kwenye historia ya sekta ya madini tunasimama kifua mbele tukiwa wenye furaha kubwa, kwa sababu historia inakwenda kuandikwa kwamba mikataba minne mara moja inasainiwa na ambayo uwekezaji wake Mheshimiwa Rais ni mabilioni ya fedha. Jumla ya dola za Kimarekani milioni 763 zinakwenda kuwekezwa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sawa na trilioni 1 na milioni 750. Mheshimiwa Rais, uwekezaji huu kwenye historia ya nchi yetu umetokea wewe ukiwa kiongozi wetu, ukiwa rais wetu. Tunakupongeza sana na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Mheshimiwa Rais, sekta imekuwa, makusanyo baada ya wewe kuingia kwenye ofisi yameongezeka sana. Tulikuwa tunakusanya na mauzo yote ya dhahabu nchi nzima ni ya trilioni 8.19. Lakini kwa miezi 6 peke yake toka umekuja Mheshimiwa Rais, tumeshafanya mauzo ya madini ya trilioni 4 na milioni 740. Kiasi kwamba Mheshimiwa Rais hatuna wasiwasi. Lengo tulowekewa la kukusanya bilioni 600 kwa mwaka kutoka bilioni 580 tulikuwa tumepangiwa, tutalivuka kwa sababu Mheshimiwa Rais wewe umeweka msukumo mkubwa sana kwenye miradi hii ya maendeleo. Na kingine Mheshimiwa Rais kinachotupa ujasiri, pamoja na kwamba muda mfupi umeingia ofisini, ziara ulizofanya za kuwaita wawekezaji, Mheshimiwa Rais, wawekezaji wamesikia wito wako, wamekuja kwa wingi sana. Ninafurahi kutoa taarifa mbele yako kwamba kwa kipindi kifupi tayari tumekwisha kutoa leseni za uchimbaji madini zaidi ya leseni 20,277. Na katika leseni hizo Mheshimiwa Rais, wachimbaji wadogo wako hapa, asilimia nyingi ni wao wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Rais, unataka wawekezaji wakubwa waje, unataka wawekezaji wa kati waje, lakini unataka na Watanzania walio wachimbaji wadogo nao wanufaike na madini. Nafurahi kusema katika leseni hizo leseni 15,500 11,574 ni za wachimbaji wadogo na leseni 65 ni za uchimbaji mkubwa na wakati. Yote haya Mheshimiwa Rais yametokea kwa sababu wewe umewaalika wawekezaji kuja. Utafiti ambao ulikuwa unahofiwa kurudi nyuma sana, nafurahi kusema tayari wawekezaji wengi wanaofanya utafiti kwenye madini mbalimbali wamekuja kwa wingi na tayari tumekwisha kutoa leseni 476 kwa ajili ya utafiti wa madini. Mheshimiwa Rais, mambo yaliyofanyika ni mengi, nichukue nafasi hii kukushukuru tena, lakini washukuru sana wale waliotusaidia kufikia hatua hii. Kwanza, kamati ya majadiliano inayoongozwa na Mheshimiwa Profesa Kabudi pamoja na timu yake. Kwa kweli Mheshimiwa Rais wamefanya kazi kubwa, tunawashukuru sana.
Lakini pili, tunawashukuru sana kamati ya majadiliano iliyoongozwa na Profesa Mchome, wamefanya kazi kubwa sana. Niwashukuru sana sana waheshimiwa wabunge wote wanaotoka kwenye maeneo ya miradi. Mheshimiwa Rais, hawa waheshimiwa wabunge wameuliza maswali bungeni, wamekuja ofisini na kwa kweli wamekuwa wakifuatilia kwa karibu kuona miradi hii inatokea, kwa sababu wanajua uwepo wa miradi hii utachangamsha uchumi kwenye maeneo yao. Ningeweza kuwataja mmoja mmoja, lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya wakati, itoshe tu kusema kwamba Wizara ya Madini tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge na tunatambua mchango wenu mkubwa kwenye kusukuma jambo hili. Naomba niwatoe wasiwasi wananchi wote Tanzania popote pale mlipo ambako miradi hii inakwenda. Leo tumesaini mikataba hii na leseni tumezitoa. Hatua inayofuata sasa ni kwenda kufanya kazi ya uchimbaji madini, lakini kabla hatujachimba ni lazima Watanzania wote maeneo yote walioko walipo fidia stahiki. Mheshimiwa Rais alishatuelekeza hakuna hata milimita moja ya ardhi ya Mtanzania itakayoondolewa bila Mtanzania huyo kulipwa fidia inayostahiki kwa mujibu wa sheria. Na katika hili Mheshimiwa Rais, naomba niwashukuru sana Wizara ya Ardhi chini ya Mheshimiwa Lukuvi, lakini mama madhubuti Chifu Varwa amefanya kazi kubwa sana kwenye maeneo haya. Ameshapita kuangalia maeneo hayo, na baada ya shughuli hizi kukamilika, Mheshimiwa Rais, watu wote wenye maeneo yao watapitiwa na Wizara ya Ardhi kwa ajili ya kufanya fidia ili uchimbaji huu uweze kuanza. Mheshimiwa Rais, yako mengi sana yale aliyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninamshukuru sana kwa kuyaleta, lakini naomba Mheshimiwa Rais, ulitupa kazi hii kufanya kwa niaba yako. Nataka niwahakikishie tutafanya kazi ya kuyashughulikia. Na Mheshimiwa Makalla, kwa kweli mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, anaupenda mkoa wake wa Dar es Salaam. Anapenda kuona Dubai ya madini inakuwa Dar es Salaam. Ukienda Mwanza, Mheshimiwa Gabriel naye anasema anataka kuona Geneva ya madini inakuwa Mwanza. Kwa hiyo ushindani huu wa kuona nani anafanya zaidi, Mheshimiwa Rais, sisi tunatupa nguvu zaidi kama Wizara ya Madini ya kuona kwamba sekta hii tunaisukuma kwa pamoja wote, sio wizara peke yake, lakini players wote ndani ya serikali. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana Katibu Mkuu Kiongozi. Kwa kweli hata shughuli hii ya leo amekuwa karibu sana na sisi kufuatilia kila hatua, na nimefurahi sana Mheshimiwa Rais, Katibu Mkuu Kiongozi alikuwa kwenye detail, anataka kuona wasioelewa Kiswahili wanasikia na kuelewa vifaa viwepo. Amefuatilia mpaka asubuhi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, tunakuombea kwa Mungu ili haya mambo yaweze kwenda mbele zaidi. Mheshimiwa Rais, mkutano huu ni wako na mengi yamekwisha kusemwa na hadhara hii imeshasubiri kwa muda mrefu kwa ajili ya kusikiliza wewe. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa na kuomba sasa ukaribie ili uweze kuzungumza na wananchi kupitia mkutano huu. Karibu sana Mheshimiwa Rais.